Baada ya mapumziko mafupi tumerudi sasa, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, ndoto za utotoni zina ukweli?
Ndoto zipi hizo unazoongelea?
Ndoto za utotoni ambayo mimi nasema sio ile ya kulala unasinzia unaamka, ni ile unakaa unasikiria kwamba ukikuwa mkubwa unataka labda ukuwe na ununue ng'ombe 60,000 ama ununue magari ama ununue tuseme bisikuti tipa nzima.
Ama kuwa rais ama kuwa daktari?
Zile zinakuwa na ukweli asilimia fulani, kwa sababu ni mambo ambayo Mungu anaweza akawa anamuonyesha yule mtoto akiwa bado mdogo.
Nimeona kuna watu wengi, kuna ndugu yangu yani alikuwa anatamani sana alivyokuwa mdogo kuwa daktari. Kwa hiyo amejitahidi akawa anasoma kwa bidii na nini na hatimaye kweli akaja kufikia ndoto yake.
Unaweza ukatamani kitu au unaweza kuwaza kwamba mimi nataka niwe mfano wa mtu fulani, lakini huwezi kuufikia ule mfano wake.
Lakini zile ndoto kama akiwezeshwa au kama ana uwezo anaweza kufikia ile ndoto yake.
Ulikuwa na ndoto gani ambayo labda umeifikia ama hujaifikia?
Nilikuwa nikiwaza tu, na mimi nikiwa mkubwa nataka niwe hivi, niwe na nyumba yangu, niishi na familia yangu. Au mimi nikiwa mkubwa nataka niwe mfanyakazi, lakini hatima yake nikakuja kuwa nimekuwa mfanyabiashara.
Kama mimi nilikuwa nawaza niwe mwanajeshi kipindi kile, bado nikiwa ni mtoto mmoja au tuko wawili. Wazazi wangu nilikuwa naona bado wana uwezo mzuri wa kunisomesha, ila tumeenda mpaka na kuja kumaliza primary, basi wazazi kidogo wakawa wameyumba kimaisha. Kwa ile kuniendeleza ili nifikie ile ndoto yangu ikawa niishia hapo. Kwa hiyo ndoto za utotoni zinaweza zikawa ni kweli ama zisiwe kweli.
Sasa tumekuwa na wimbi kubwa sana la watoto hapa Tanzania la kuwa watumbuizaji badala ya kuwa madaktari, badala ya kuwa labda tuseme labda madereva kuendesha ndege ama kuendesha meli. Wanabadilika wote, kila mtoto akikua kisikia tu Davido kule unaona naye anaanza hivi, akisikia ngololo naye ngololo, akisikia kila yani hapo sasa ndio onana kila pahala.
Ndio ndoto za utotoni.
Watoto wanacheza viduku. Unafikiri ni kwa nini? Ndio ndoto zao kwamba baadaye wanataka na wenyewe waimbe viduku au nini, mheshimiwa?
Ni ushabiki, sio ndoto zao, ni ushabiki.
Ile sio ndoto.
Muulize yule pale amecheka ulivyouliza hilo swali akajificha. Eh?
Eti yanko hapo, wewe una ndoto gani?
Dokta, si ndio? Wala hataki kufanya onana, hataki hiyo.
Adimu hiyo. Eti wewe hutaki kucheza kiduku hii onana, hutaki ngololo.
Sitaki.
Yaani mimi nilikuwa nimesema nitaolewa na Mchaga.
Kwa nini sasa?
Nilikuwa mdogo, nilipenda tu.
Wewe una miaka mingapi?
We
Wewe mwenyewe una kabila gani?
Nilikuwa mdogo, nilikuwa primary.
Kabila gani?
Mimi Mpare.
Aha, ukasema unataka kuolewa na dokta.
ukataka
Kuna dada mmoja alikuwa ameolewa na Mchaga. Sasa alikuwa wana mali, wana magari, na mimi nikasema na mimi nikiwa mkubwa nitaolewa na Mchaga.
hiyo ya kwako inafurahisha sana.
Ili uendeshe magari.
Wewe ukataka uwe mtaa mkoa wa Kilimanjaro hiyo.
Na mimi yani ile niliweka ndani yangu nikasema yani mimi na imetimia.
Imetimia ndoto hiyo.
Imetimia, umeolewa na Mchaga.
Lakini sasa magari.
Kitu gani?
Ya walimu ndo haiku nani. Na magari ndio Mungu amesaidia.
Amina.
Kwa hiyo namshukuru.
Hapo safi jamani, hiyo safi. Tunateremsha watu alafu mada inaendelea, usitoke. Tumeishusha abiria na tumepandisha abiria, mada inaendelea.
Mimi nikiwa mdogo ndoto yangu nilipenda sana kusoma. Bahati mbaya nyumbani kwetu ndo hivyo wakanipeleka ufundi. Lakini ndoto zangu zile bado wakanipeleka ufundi cherehani. Ila nilipenda kusoma baadaye nije niwe nesi. Nilipelekwa ufundi ila sikuridhika. Nilijiendeleza mwenyewe na nikapitia hizi elimu za QT sekondari. Kwa sasa hivi mimi nasomea nesi. Kwa hiyo ndoto bado
Jamani, lazima tukupigie makofi.
Kweli kweli hapo mpaka ila
Hakukata tamaa na ndoto yake.
kata
Eh?
namuogopa.
tamaa.
Inatumia kitu gani kutokata tamaa ndani yako? Maanake lazima kunakuwa kuna msukumo ndani ya mtu ambao unamsababisha kutokata tamaa, hata kama kuna mazingira ambayo yanamsababisha akate tamaa. Ni kitu gani ambacho kilikusababisha wewe ndani yako ambacho kikusababisha lazima niendelee mpaka nitimize lengo langu?
Yaani katika maisha kutokata tamaa ni jambo la msingi sana na unapaswa uwe jasiri. Kile kitu unachokipenda ufight. Kutokana na kwamba bado mi ni mdogo, ni kijana mdogo, ilinipa matumaini ya kwamba bado mimi nitasoma tu kwa sababu umri wangu bado upo.
Umri haujalishi kitu, maana umri lazima kila mtu ataendelea kuwa na umri.
Hata saa hii kwa mfano anasema mimi napenda kusoma, na saa hii ninasoma chuo cha utawala, unaona, kwa ajili napenda kusoma, naendelea kusoma. Kwa hivyo ule umri sio kitu, lile lengo ambalo umepanga katika maisha yako, hakikisha ya kwamba unatiririka hivyo hivyo.
Pamoja na kwamba ni mwanamke, nilikuwa na ndoto ya kuwa kiongozi mkubwa sana. Sasa mpaka sasa nimepata upinzani wa hali ya juu sana, lakini ndoto yangu bado ninayo mpaka sasa hivi. Sasa nimeamua nijikite kwa Mungu mwenyewe. Yaani naomba kuliko ile kawaida, nimwambia Mungu lazima nitimize ndoto yangu.
Kama kawaida yetu lazima tukuwekee kikorombweso hapo, ufunjike mbavu kidogo, alafu mada itaendelea kama kawaida. Twende kasi. Mimi anafundisha wewe na anatoa hela shule, sio kama anatupa kuchoma. Natoa ili ukikuwa mkubwa unisaidie, ukikuwa na masomo kesho ukapata hela ka sasa unisaidie mimi makati neseeka, si ndio?
Sawa.
Ndio, namba wewe mazoezi hapo. Naona hiyo yulumilinisha. Kamata. Ujase wote makati nikikuwa nikatoka kule nikikuja nikikuta wewe hapa nikute nimaliza kujaza, si ndio?
Utaweza hesabu rahisi.
Sema taweza hesabu presi rahisi uone, alafu ushindwe.
Hesabu zenyewe rahisi kabisa, 12 jumlisha 12.
Baba, sikiliza kitu baba, kishanei baba.
Shiribidi. Nipe kidogo, nipe kidogo, nipe kidogo nchangamshe damu. Na mizuka kipanda ninyeshe wazi.
We. We. Kuja hapa, kuja hapa mwenyewe. We, nikwambia uchangamze damu ama ujaze hesabu.
Hesabu ya mwisho 12 jumlisha 12 imetushinda baba.
We, mlikuwa mnahesabu ama ulikuwa hapa nipe kidogo nichangamse damu. Kwenda kule. Kwenda napata hesabu. We mtoto mimi nikupata wapi? Bana Kenya wanapenda riadha lakini elimu huko. Kirengesa ni jasana topu. Nigeria. Hapa hii mtoto wangu. Kirengesa hata maneno moja. Ni msikitu, nipe kidogo nichangamse damu. Hata Kimasai yenyewe mpaka nisikie sime. Hela yangu inaenda bure, inatoa bure shule kule. Katisha kucheka, mada inaendelea.
Navyokuambia hivi dada, nilikuwa na yani nasema mimi nitakuwa kiongozi na chochote nitakachokifanya watu watanifuatisha, mimi nitakuwa ni kiongozi. Pamoja na haya mpaka sasa hivi nilivyo, watu wanafuatisha mambo yangu.
Tusiwavunje moyo. Kama mtoto anataka, nikiwa mkubwa baba anataka kuwa mtu fulani, basi hebu mpeleke katika njia ile anayotaka yeye. Mimi mwanangu anataka kuwa dereva, ni wa kike, ana miaka 3. Na kila siku hataki kaka kaa kwenye kochi, atashika kama ni sahani, ataanza kama anaendesha. Kwa hiyo tutamwangalia anapoelekea, kama ndo kule kule mwache aende, ndo alipokuchagua yeye. Mimi wakati mdogo nilikuwa nataka
Utamsupport.
Mama pale
kuwa fundi, na sasa hivi nimetimia, nimekuwa kweli fundi.
Na pia serikali ingesaidia kufanikisha zile ndoto, kwa sababu nyingi ya ndoto hizo ndio zinakuwa mchango wa maendeleo hata ya kitaifa. Kwa hivyo unaweza hata ukampa mtoto kazi nyingine anaifanya, lakini kumbe haiko kwenye ile ndoto yake kutoka utotoni. Kwa hivyo ni vizuri kuchunguza mtoto unapomzaa, huyu mtoto huyu anaelekea wapi huyu? Na kule anakoelekea basi asaidiwe katika kila hali, jamii, hata kitaifa, ili huyu mtoto aweze kutimiza ile ndoto iliyo ndani yake, inaweza ikatuletea maendeleo makubwa pia kitaifa.
Umeona watu vile wanasema?
nimependa mzee alichosema, nimependa.
Yo, na mimi hapa ndoto yangu itatimia tu.
Ndoto yako ilikuwa ni nini?
Nilikuwa na makati nisaliwa, makati mdogo nilikuwa nasema nikikuwa mkubwa niwe mlinzi wa kulinda na silaha ya moto, kwa sababu Wamasai wengi tunalinda na silaha ya baridi rungu hii. Sasa nataka ile ya kulia to, ndoto yangu atatimia.
Utaweza wewe unaweza ukajiwekea mwenyewe, maanake hiyo kuna hatari.
Tena kuna siku mtoto nilimwona askari nikamwambia nipige risasi mbili ya ukumbusho, kumbe inaumiza ile, nikaogopa.
Lakini nimependa sana mzee alichosema, kama tukiweza kuzingatia na tukazama ndani kwa mzee, kwa sababu mzee kama kasuluhisha kila kitu.
Ndio.
Lazima taifa liangalie ndoto za watoto, kwa sababu ndoto ndio inayomtengeneza mtu. Wewe kuwa msanii hivi ndio ndoto yako.
Ndio. Ndio.
Ungekuwa leo mwalimu leo singekuwaje?
Watu wangesoma, sijui hata kama wangeelewa kitu hapo.
Mwalimu Teacher Masai, Teacher Gillian.
Ndio, ingekuwa balaa.
Yeah. Kwa hiyo Masai, kuna watu wengine wangependa nao kujadili na sisi kutoa hoja waende wapi?
Kuna wale pale, aona sasa.
Tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo, utatoa hoja yako kama kawaida, na utapata ramani kwamba kesho tutakuwa wapi, na wewe uje uwe mmoja kati yao walikuwa hapa leo.
Ni kweli kabisa. Na kwa wale ambao wangependa kujua kitu gani kinaendelea kwa upande wa mada kesho, tunaende kwenye Buzz Pop.
Habari yako Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Bagamoyo. Mada yetu je, anasema je, kuna umuhimu wa kuhifadhi historia ya taifa? Tuingie mtaani kusikia wananchi wana nini juu ya hili.
Historia ni vizuri kwanza, napata wageni mara kwa mara ambao kwa sehemu nyingi hawapati.
Umuhimu wa kuhifadhi historia kweli upo.
Muhimu, naweza kusema kuna vitu vingi ambavyo ni muhimu. Kwa mfano, wazee wetu au viongozi waliopita wasingehifadhi historia ya Mwalimu Nyerere, sidhani kama sisi tungejua.
Umuhimu wa kwanza utakuta tunajifunza mambo mengi ya zamani.
Kwa faida tunahifadhi kwa watoto wetu wakija wakiangalia makumbusho yetu.
Baada ya hiyo Buzz Pop, Masai, kitu gani kinaendelea?
Nasisitiza tena, kwa wale ambao mnatembelea mitandao ya kijamii, unaweza ukaingia Facebook hapo ukatoa komenti yako ama ukatoa hoja yako kwa Kiswahili nasema, ama unataka kutazama kipindi yetu, si unaingia YouTube tu hapo unaandika Minibuzz Tanzania, unatazama kipindi yote bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.